Leo ni siku nyingine tena, mtazamaji, tunakusogezea miongoni mwa matukio ambayo yamefanywa na wanafunzi wa shule ya msingi Zaburi. Shule ya msingi Zaburi ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri zaidi kwa matokeo ya darasa la 4 na darasa la 7 ndani ya wilaya ya Sengerema na mkoani Mwanza. Leo wanafunzi wameandika historia mpya baada ya kufanya utalii wa masomo, yaani study tour, katika maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Mwanza. Safari ilianza majira ya saa 4 asubuhi kuelekea katika jiji la Mwanza, na watoto waliweza kutembelea kiwanda cha kuzalisha soda, kiwanda cha Coca-Cola kilichopo jijini Mwanza. Katika kiwanda hicho watoto wamejionea mambo mbalimbali ikiwemo mchakato wa awali wa namna ya utengenezaji wa vinywaji aina ya soda, lakini pia mchakato wa mwisho na namna ambavyo soda zinavyosafirishwa kutoka kiwandani kuelekea kwa wateja. Lakini pia watoto waliweza kupata wasaa wa kuuliza maswali kwa wale waliokuwa wakiwaongoza katika kiwanda hicho, na baadaye mkurugenzi wa shule hiyo aliweza kuzungumza maneno machache yale ambayo wamejionea ndani ya kiwanda na kila ambacho watoto wamejifunza.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi huu wa 4, tumekuwa na ziara katika kiwanda chetu hiki cha soda cha Coca-Cola. Mimi pamoja na stafu ya shule yetu Zaburi Schools pamoja na baadhi ya wanafunzi tulipanga kuja kutembelea na kujifunza mambo kadhaa. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo Bwana ametusaidia. Hata hivi watoto wetu wamejifunza, tumeelewa vitu vingi kuhusu mwanzo mpaka hata mchakato wa kuipata soda, na tumejifunza hata namna ambavyo soko letu limekaa la soda, lakini ambavyo pia wadau wengi wameshiriki kwenye swala hili letu la leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hatua zote ambazo ametusaidia kupitia wazazi. Wazazi wametusaidia, wametuwezesha, wametupa nauli na chakula cha watoto, na hivi sasa tunaondoka kuelekea airport kwa ajili ya kukutana na hatua nyingine tena. Mungu awabariki sana.
Baada ya hapo, safari ilianza upya kuelekea katika uwanja wa ndege wa Mwanza, yaani Mwanza Airport. Naam, watoto wamejifunza mengi tena hasa hapa airport.
Msipange hapa mstari, kaeni tu hivi, sogea.
Mmekuja wapi hapa? Mwanza. Mmekuja airport. Karibuni airport. Hapa ndo airport, sawa eh? Airport inaitwaje? Mwanza, Mwanza Airport. Sawa eh? Na kule tulipokuwa kule, tulipokutana kule, kule ni kwenye jengo la abiria kama alivyowaambia kaka, si ndio? Si mmeona abiria wanakaguliwa mizigo na ticket, si ndio? Na mabegi yao yale pale yamepokelewa pale, si mmeona mabegi yao eh? Sasa huku ndo wanakopandia ndege. Sawa jamani? Huku ndo wanakopandia nini? Ndege. Tunapaita airside. Panaitwaje?
Airside.
Airside ndio sema wanakopandia ndege. Sawa eh? Kwa maana huku zinapatikana ndege tu na sio vitu vingine. Sawa jamani? Na hapa ndipo tunapoziegesha ndege. Sawa eh? Sawa jamani?
Watoto wameweza kuuliza maswali mengi, utofauti wa ndege moja na nyingine, zinavyoruka hewani, namna zinavyoongozwa, na maswali mengi waliweza kuuliza, lakini waliweza kupatiwa majawabu.
Ndege hai akitaka kupaa, anataka kufly anafanyaje? Anatengeneza nini? Lift, sawa eh? Lakini pia kazi nyingine ya mabawa ya ndege, kazi yake nyingine ni nini? Kuhifadhi mafuta.
Sawa eh? Ndege ina mafuta, inatumia mafuta kama gari. Nyinyi gari lenu si mmeweka mafuta mkaja hapa? Eh? Na ndege pia ina mafuta. Sawa eh? Mafuta yake
Kwa kuwa hapa katika uwanja huu wa ndege wa jijini Mwanza ndiyo ilikuwa mwisho wa tour yetu, wanafunzi walizungumza kila ambacho wamejionea tangu asubuhi hadi kufikia hapa. Twende tuwasikilize.
Hi everyone, this is the time now. We are at the airport of Mwanza. We have come here to the study tour. Now we have seen many things. We have studied about many things in this tour, about on how we can change our chemicals there at Coca-Cola. We have seen on how to change our chemicals so that you can get that Coca-Cola drink. And here we are at the airport of Mwanza. We have seen many things. We have studied about the air transport. And now is the time. Now we have finished. We want to go at our home places. But I have read many things from here on how this and air transport can transfer from one place to another. Thank you.
For my name, I'm called Michael Abare. For the day of today, we came to our study tour. We saw the industry of Coca-Cola, and now this time we were at the airport of Mwanza. So we came here to see different things, and we have asked many questions, and we have enjoyed this tour. Thank you. For me, I just telling them that they bring their pupils at this school, the Zaburi Primary School, which is represented at Mwanza region at the district of Sengerema, so that their children they may be taught different things, and they may study many, and they will go many tours so that they may study well.
Hakika shule ya msingi ya Zaburi ni chaguo pekee kwa mwanao. Baada ya kuwasikiliza wanafunzi hawa, mkurugenzi naye akatoa neno kwa jamii na wazazi kwa ujumla. Na kama una mtoto ambaye unatamani aweze kupata elimu bora, basi unakaribishwa Zaburi English Medium School.
Majina yangu naitwa Mr. Emmanuel Kubila, ni mkurugenzi wa shule yetu ya Zaburi. Tulikuwa na ziara ya kimafunzo kwa watoto wetu, study tour. Tumeanza na kiwanda cha soda Coca-Cola Mwanza. Watoto wetu wamejifunza vitu vingi tangu mwanzo wa kuandaa mpaka hata kukamilika kwa soda. Lakini pia tumekuja katika kiwanja cha ndege kujifunza namna ambavyo usafiri wa ndege unakuwa, na watoto wameuliza maswali mengi kuhusu ndege na wamejifunza vitu vingi, na hata wameona ndege zikitua na kuna mahala wamegusa na kuingia pia. Tunamshukuru Mungu kwamba tunawawekezea watoto wetu maarifa mapya na kujifunza vitu vipya katikati ya mazingira yao. Na niwaombe tu wazazi waendelee kutuamini na kutuletea watoto ili tuwahudumie kwa upendo zaidi. Asante sana.
We mzazi na we mlezi, mwanao bado anayo nafasi ya kuweza kujifunza zaidi. Basi usingoje, mlete Zaburi English Medium School ili aweze kujifunza ndani na nje ya shule. Hapa watoto wamejifunza mengi na itakuwa ni historia kwao, watasimulia maisha yao yote.